Devi amebeba kibeti.
Na hata maisha nitaishi aje?
Ni maibu kwa plot ni aibu.
Tena hata kwa nyumbani, nyumbani tu huko chini ni yangu.
Mm. Oh, kwani wanajua gari ni yako?
Tena gari kubwa, Prado iko, si ya kuingia.
Gari ya kupanda. Hello, hello people. Sasa ni hope mko poa, ni Mercy Junne hapa kama kawaida. So people, thank you for your support. Tunawapenda tu sana. Leo tumetoka daktari tukaambiwa tuko ako na good news. Vile tulimbeg jana pia nyinyi mkasema tumbeg. Mtoto amepatikana na anakuja na mtoto. Pia kwa njia tumwambia akuje juu ametoka OC, pia alikuwa na watu as a mother nieleweka pia. So pia on the way coming pia the same way to David na daktari. Jana walilala na David na daktari huko kuendea mtu huko kwa mpaka huko. But kwa njia wanakuja sasa hivi tumewangoja. Ndio leo at least mko patient kidogo. Wapi tumekuwa naye wewe ni kukunywa tu.
And si lazima nikuwe na kitu inaniteremsha koo. Eh.
Yeah, at least mko patient somehow.
Ni God.
Jack ulipona. Last time tulitaka kama uko msiki hiyo time ya Fei alikuwa amepoteza mtoi.
Hiyo siku daktari alijaribu kidogo, but kama juzi hivi before aende mtu wa nani alikuja akanipea dawa zingine hapo hivi nimemeza. Zingine pia umejua hao wasichana sijui uganga gani wanatumia. Yaani kila mahali ukiachiliwa hii wanakuwekea hii. Ukiachiliwa hii, so daktari akanipea kitu hapo ingine nikakunywa, sijui nikatapika, sijui nini ile.
Ah.
Sijui hata ile ilikuwa nini.
Pole. Sasa hizi uko sawa. Sasa at least umechangamka.
Sasa hizi niko sawa.
Si ndio Dori?
Mm.
Mbona hujamiss bwana samehe.
Na bado hata ijaisha. Huu uone bado ako mnyonge.
Sasa yako poa nawe.
Ako mnyonge huu uone.
Sasa tumesikia tunapata ma good news. Sasa tuone guys kama atamaliza. Watu wapate vitu zao, kwa kurudi warudi makwao. Wakwenda kwa street warudi kwa ma street kama my fellow girl here. Arudi kwa street alisema amejipanga. Tukimwenda kuchukua vitu zako, tuende kama tutoe na bulletproof, tuwe na chakula kama tumeshiba. Jana you said eh? Eh.
Yes.
Tujipange vizuri ndo tuende.
Unajipanga kwa nini?
Tuwe na bulletproof ndo tumuende.
Kwa nini? Kwani ako na bunduki?
Asema ako nazo.
Hakuna shida.
Mama amejipanga sawa sawa, si kama Jennifer ananyang'anywa tu vitu kama amekaa.
Hakuna shida. Si kuna wanaume? Tutaenda na wanaume wengi.
Anajua wanaume wengi, only one mwanaume daktari.
Si daktari.
Ana hata muendea, anaambia zilete, ataleta.
By the way, hakuna haja tumwende.
Ana kuendea tufanya nini?
Ha?
Kana amekufa.
Kwani
Dori bede koko atukuje.
Sasa mbona mnaongea sana?
Nongezi tukuje. Fei? Karibu.
Hi.
Hai.
Hello Masi.
Poa.
Hello Jack.
hai, uko poa.
Mko aje?
Uko sawa?
Mi niko hapa. Siko poa sana lakini na heal tu polepole. Umenipigia simu kaniambia mtoto ako around lakini hata siko sure. Sijui sijamuona.
Naona umeanza kukonda.
Nimekuja tu sijamuona.
Michi imekuchapa.
Usicheze mtoto wangu, the only child I have. We, it's not easy.
Hauna kiburi chako.
Ay,
Kwani jana tulibeg nani vibaya sana daktari. Tulimbeg kama anataka kusaidia juu ya kiburi.
Aki, thank you. Kama mlimbeg nashukuru.
Juu ulimfanya fanya hivi ile siku.
Ai, nashukuru.
Kwa mdharau.
Mi nikiona tu mtoto wangu roho itatulia, but for now hata ai. But hata nimekuja nikiexpect napata na mtoto by the way.
Wako on the way karibu tu kama 3 minutes 2 minutes watakuwa wameshafika maybe.
Juu ukinipigia simu ukiniambia nikuje, nimejua maybe ni wewe uko na mtoto ama nini ama umeletewa. So nimefika. Ehe, nione kama nitaona mtoto wangu.
Mtona.
Na by the way, na Jennifer ako?
Jennifer sijui.
Jennifer jana tulimwona vile alikuwa hali. Jana Jennifer kwa hali mbaya sasa sijui. Na ile aje tulimwacha akijikuna. Sasa sijui kulienda aje.
Jennifer sijaongea naye, so sijui way forward, sijui ako aje. Ndio, so unajua hata Jennifer ni main suspect wa mtoto wangu, so hata sijaongea naye nijue ako sawa, hayuko sawa.
So ulisema si yeye alichukua mtoto wako. Ama alisema je ile siku.
Haya, sasa lakini kama kila mtu anasema ama ni Jennifer ama ni Jennifer, si yeye, mi sijui kama ni yeye ama nani alienda na mtoto, I don't know. Siko sure hata nani alienda na mtoto.
Daktari ndiye atatuambia.
Daktari, labda daktari akuja aseme.
Sasa tuangoje. Ndio ameniambia tukuje huko tumngoje.
Labda ungempigia tujue ako wapi.
Najua wale anakuja hizi danganya. Ananiambia tu 5 minutes atakuwa ameshafika hapa. Najua anafika.
Sasa five basi wacha tumngoje tuone juu. Mi hata sisikii vizuri, hata kusimama nafanya kujikaza manze.
Wewe kwani hauna haraka
Nani? Haraka ya kwenda?
ya kuona mtoto?
Sasa na haraka ya kuona mtoto.
Sasa ndafanya aje? No, lazima wanasema tumngoje na tunafuata masharti yake juu sasa hii sina say.
Cheka tu.
Nje akaachana na
Sasa inabidi tu ningoje mtoto wangu.
Unafaa kuwa mpole by the way.
Sasa kama wamesema tungoje, acha tungoje, despite hata hii miguu sasa hii sina nguvu kabisa.
akwe mpole. Njoo kunywa chai.
Ni kujikaza tu. Unakulaje kama hujui penye mtoto yuko?
Wewe usikia alikuwa mkufi huko usi.
We,
Alikuwa nini?
Kwa mkufi. Sasa hizi at least amefufuka ndio ako hapa.
uliona nimekufa na niko hapa.
Alikuwa ameenda.
Sawa, wacha tuwangoje. Tuone kama watakuja. Guys, we are hoping for the best. Juu tumesikia kuna good news zingine, sijui zingine ni gani. Haya. Devi amebeba kibeti. Devi amebeba kibeti.
Devi anaanza kukua mama siku hizi naona.
Ah, mchokozi surely.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Naongea vibaya kwa nini?
Tena uko na kibeti.
Mwah!
Venye tu niko na daktari, sitaki kuongea vibaya.
Na si tumekuwa happy mtu yeye amerudi shwari.
Wekea daktari.
Sasa hutaki watu wa celebrate.
Sasa wewe unajua ni roho mbaya. Ile time utapata mtoto na apotee ndio utajua hujui.
Devi amebeba kibeti.
Wewe beba kibeti vizuri.
Cameraman, zoom. Zoom Devi.
Yes, tumeweka kibeti, tumeweka kibeti lakini unajua sasa
Weka hapa, bebe hapa. Vaa hapa hivi.
Ah.
mtoto kuna venye atafaa shughuli kwa watu unaona hata amesongwa. Hakuwa amesongwa.
Baadaye amesongwa hapo amesongwa.
Anakaa fiti.
Unaona sasa amesongwa.
Jennifer alimsonga, mlimpata wapi mtoi? Kwanza tumeongea sana.
Huyo mtoto ni mambo mingi.
Daktari, asante kwa kuja.
Sisi hawa tumerejea.
Ndio mmechoka usiku mzima mkienda.
Kweli kabisa.
David umefika TZ, tamani kwa mpaka.
Nimetembea wewe.
Mbona mko na gari?
Oi mama.
Hawezi jua.
Hamkwenda na ile kifagio mnaekaga hapa mnapita.
Oh, dhani ni waganga cheki huyo.
Yes, hapa hakuna mganga. Hapa hakuna mganga hapa.
Daktari kuna mic. Daktari, hebu tuambie, tuelezee kunaenda. Umefurahia kuona mtoto wako?
Sana. Hadi na ushuhuda.
Haijaweza kuwa safari rahisi. Ila niliweza kuona utu nikasema tutaenda kuleta mtoto, na nikachagua mtu mmoja ambayo ni Devi.
Niambie ulikuwa wapi?
Tukaelekea kule ambako mtoto aliweza kukoa. Tumerejea salama, tunashukuru. Manake mlitaka sana tuweze kusaidia mtoto, manake ni kiumbe cha Mungu hiki, hakina hatia. Ingawa mama yake aliweza kunidharau, ila mtoto hana hatia yoyote. Ni kauli yangu iko bado pale pale. Huyu ataweza kupata adhabu kwa yale yote aliweza kufanya, ili hali ameweza kupata mwanaye, lakini adhabu lazima aweze kukitumikia.
Haya. Wewe umesikia? Oh, akili yako imepotea.
Nimemsikiza daktari vile amesema.
Uko ready kupokea adhabu yako?
Hapana, nitamwomba msamaha.
Sio rahisi namna hiyo.
Daktari ni Mungu.
Bwana Jack vipi?
Niko poa daktari.
Hali yako vipi?
Leo hali yangu iko safi. Swadakta.
Ndiyo, ndiyo. Ingawa tumeweza kuchoka, lakini kazi lazima iendelee, sivyo?
Naam.
Lazima tufanye kazi kwa umakini na kila mtu aweze kupata haki yake, sivyo? Mahali ambapo tunapaswa kusaidia tunaweza kusaidia, na hapo mahali ambapo hatuwezi kusaidia pia hatutaweza kusaidia, sivyo? Ndiposa tupo hapa na tuliweza kuchagua tuweze kukutana hapa John, kwa sababu haingekuwa vyema tuende kwa mwanadada na mupo hapa nyote. Ila jinsi ambavyo nilivyosema John, huyu siwezi msamea, hata ukiweza kumwombea msamaha sitaweza kumsamea kamwe.
Mtu mwambia msamaha, as long as mtoto amepatikana, that was my wish and imekuwa granted.
Na sasa daktari, mtu yeye alikuwa kwa nani?
Usiweze kuwaza hiyo, sio shughuli yako. Ili hali mwana amepatikana,
Haikuhusu kabisa.
Si tumekuwa hapa sisi wote nini from day one.
tuko salama.
Si hata mnafaa mtupe update kidogo. Na vile tulikuwa na wasiwasi. Daktari hamfanyi vizuri sometimes.
No, uko mzazi gani Doreen surely?
Sasa mtu anaweza kuwa bila wasiwasi na anasimama hapa surely.
Na maana ulikuwa uniambia mtoto wangu asipatikane.
Nafaa mtuambie.
Sasa hayuko sawa, ni kama alewanga ndo afike hapo.
Wachana na yeye aweze kubwabwaja kule.
Kama anaelewa ndo kafike hapo.
Wewe unakuanga mlevi.
Mlikuwa mmefikia wapi John? Manake tumeweza kurejea na maana furaha ya mwana.
Tunaongojea tu daktari, maybe tusikie from Faith anasema aje.
Mi personally Masi naweza sema asanti kwanza kwa kumwongelesha daktari anirudishie mwanangu. Pia naweza sema daktari, pole kwa yale niliyoyafanya, naomba unisamee.
Kiboko la meno.
Angalia tu space kwa roho yako, unisamee. Naweza sema Devi pia asanti kwa kutravel all the way kwenda kurescue mtoto wangu, juu hata sijui alikuwa na nani.
Hilo.
Naona amekuja baadhi yako smart mpaka ameundwa nywele.
Kidevi ni sindikiza.
Alienda kaa nywele ijasongwa.
David?
Sindikiza.
Unaongea vibaya, hiyo kuongea yako hiyo inaweza kucost.
Sasa naona nywele imeundwa. Nashukuru pia Devi.
Chunga sana. Asante.
Nashukuru sana.
Yeah, sindikisaga tu.
Na pia Masi nashukuru, hii journey haijakuwa rahisi lakini finally umerescue my baby.
Lakini basi si kwa ubaya.
I'm glad.
Kama David anaambiwa hivyo, ha? Si angejituma tu. Ajitume, aache kutegemea wanawake. Ha?
Thank you much kwa David na shwari.
Acha tu nyamaze.
Angejituma tu.
Sindikiza.
Si ati kwa ubaya ama nini. Ha?
John.
Angejituma.
Daktari, ajua fans wanataka kujua mtoto alikuwa wapi, alikuwa na nani.
Thank you. Pia mimi nataka kujua.
At least tujue nani alikuwa amechukua mtoto wenyewe. Kindly please.
Mtoto, unajua hawa wako na asili ya Tanzania na asili ya Kenya. Sijui kama wajua namna hiyo.
Oh. Tujue.
Manake yule mwanadada Jennifer aliweza kumpeleka mtoto kule Tanzania.
Kwa bado.
Ndiyo, lakini sio kwao kwenyewe, mafichoni kidogo, mbali na kwao.
Ni familia saizi yako wapi hatujui.
Na mtoto alikuwa tayari kuweza kukuliwa nyama.
Hey, Jesus.
Oh, my Lord.
Alikuwa tayari kuweza kukuliwa nyama.
Kuna nikanono vizuri jamani kijenfa.
Na umpeleke usione kama hakuna viungo vyote huku kwa mwili kaa ziko.
Nitampeleka.
Tumeweza kumpata katika hali
Sawa? Kama nitampeleka.
Unajua?
tatanishi kabisa na Bwana Devi. Tumeweza kumpata katika hali tatanishi, lakini tumshukuru Mungu manake tumeweza kumpata mapema.
Alimsuka nywele kwa nini? Ama kumdanganisha. Anapenda kusuka nywele?
Eh, anapenda.
Akampata nyama nono surely. Hawa watu wako serious.
Si wao wameweza kumsuka nywele, ni Bwana Devi amempeleka, ndipo sasa tukaweza kukuja huko.
Oh, Asante Devi.
Oh. Devi.
At least alikuwa anataka at least mtoto akae smart.
Sasa unapenda watoto, hebu nisongee karibu.
Unajua sasa akiwa mafichoni wamemwachilia hivi, hataki akae venye mzazi wake anaweza penda akae.
Akae vizuri.
So nikaona tu badala tu kutravel na mtu anaoga na sasa nywele inakaa vibaya so.
Oh.
Tambia uncle thank you.
Huyu tungeweza kukawia, tungeweza kumpata.
Na msonga vizuri, hajashika baby hairs.
Eh.
Umemsonga poa. Huwezi kuona.
Tungeweza kumpoteza kabisa huyu. Ilihali tumerejea salama, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kingine hapa, ingawa tumeweza kutembea na Bwana Devi, lakini lazima kazi iweze kufanyika, sivyo?
Kabisa.
Kazi lazima iweze kufanyika na kila mtu apate haki yake, sivyo? Bwana Devi, kingine ni hiki, hata kama tumeweza kukuwa na wewe katika safari ndefu, najua tumeweza kuchoka, lakini lazima kazi iweze kutendeka, sivyo? Na kila mtu apate haki yake sawia. Kitu ambacho nakuelekeza, manake tumeweza kuwa marafiki kwa muda, ingawa ni tatizo ama tatizo nyingine linatuweka ambapo hatuwezi kuwa sawa kabisa, sivyo? Kitu ambacho utaweza kukifanya, utaweza kumrejeshea Bwana na Jackson vitu vyake, funguo za gari, vitu ambavyo uliweza kubaki navyo, na uweze kumpeleka kule katika kazi yake, aweze kuona ni jinsi gani ataweza kuandika watu katika hiyo kazi, na kila kitu kitakuwa shwari. Kisha mambo mengine tutaweza kuzungumza mimi na wewe, yale ambayo tumezungumza katika safari tutaweza kutekeleza mimi na wewe, sivyo?
Lakini aje daktari aje sasa. Tumetembea hiyo safari yote.
Ndiposa nimesema yale
Nilikuwa na mambo yangu ya kufanya, nikaona juu daktari ameniita, wacha tu niheshimu.
Tunataka aje
Watu wa kuitwa wito mnaitika.
Sasa aje. Sisi unaona sasa inaweza kuwa hata tatizo, wanajua niko na gari, tena gari kubwa, si gari hizi za kuingia, ni ya kupanda.
Ndiposa nimesema Bwana Devi, nimesema wewe ni rafiki yangu na tumeweza kutembea na wewe, lazima haki iweze kuwa sawia.
Usiku napanda. Gari ni ya kupanda, si ya kuingia.
Hata kama najua hilo litakuwa ngumu.
Daktari ako very clear, amesema despite ametembea na wewe, despite umsaidie kuendea mtoi, lakini kazi lazima itendeke. Hata sema Juma msaidie sasa mali ya Jackie ubaki nayo.
Ndiyo.
Mali iende kwa the rightful ama whatever. Yeah.
Na wewe tutaweza kuzungumza yale mambo tumezungumza katika safarini, tutaweza kuyatekeleza
Unajua atakusaidia.
Lakini tutarudisha, lakini tu msingo upande juu sasa.
mimi na wewe.
Na hata maisha nitaishi aje?
Ni maibu kwa plot ni aibu.
Tena hata kwa nyumbani tu huko chini ni yangu, tena gari kubwa, Prado
Mm. Oh, kwani wanajua gari ni yako?
Gari ya kupanda.
iko, si ya kuingia.
Bwana Devi, rudisha mkoba wenyewe sasa.
Mwenyewe inakaa smart, inakaa madoadoa.
Kwani daktari na Devi mulimulia manguo ama?
Usiweze kuwaza vitu ambavyo viko humo ni vitu sahihi.
Walimbaia dera.
Oh,
Akubeba nini?
Madera ya Tz. Na maleo.
uliona ni dera.
Akaanza tena kakai smart, mweke
Ushachokora.
Kwa hapo wa dera hizo ziko dera.
chini tumuone.
Anto nani?
Anaitwa Talisha.
Tali. Talisha.
Gari mshukisha aonekane.
Ama kama unataka aonekane pia ni sawa.
Talisha atashuka.
John,
Utashuka.
Yes, daktari.
sisi labda tuweze kuelekea kule, manake tumechoka sana John.
Usimulike sana mtashika.
Tuache weze kumaliza. Tutaweza kuzungumza na Bwana David tunavyoelekea namna hii. Tukikutana tena ataweza kukua vitu vyake, najua ataweza kurudisha vitu vya Jack manake.
Daktari sasa, tuliambia leo kuna good news. Sana nauliza swali, unataka zinarudi leo hizo vifunguo ama tuende turudi kesho ama
Tabaki mzuri karibu na mamake. Niko rada.
Hamna, tunaelekea pale kupata maji kidogo ya kupoza koo.
sasa tuwangoje?
Ninyi muweze kumaliza. Sisi tupo hapo chini tukinywa maji, tukipiga funda la maji kidogo.
Sawa.
Sawa sawa, tunaweza kurejea.
Nimesahau simu yangu.
Asante daktari.
Sawa sawa, narejea sasa hivi. Bwana David, tuweze kuongozana.
Sawa.
Mimi nakunywa maji eh.
Sawa.
Ulikuwa unataka kuwafuata. Si uko na kinywaji yako hapo Doreen, si ujibambe polepole ama rada.
Amemaliza. Ndani kwa hapo.
Oh.
Umesikia leo unapata gari.
Ndio maana nimepiga shukran kwa daktari.
Nifungue.
Amekuwa na sisi kwa hii jani yote.
So leo narudi kwa boss. Big man.
Mimi na kwanga big man, lakini sasa tutaki shoro. Tulie.
Leo unapanda, hauingii.
Ati wamesema ni ya kupanda sio kuingia.
Ni lazima ni ya kushika na kupanda, si kuingia. Ha?
Ah? Lazima mashini umejua.
Lakini uko na gari hata wewe, si umwachie kama buja
Ah?
Sumpe kama gift.
akimpe kamoja.
Huyo msee amefanya mambo mob.
Ah?
Simwebisha akisikia vile anasema hadi kwao wanajua ako na gari, kwa plot nini nini.
Ah.
Sasa nipe mwanaume mwenzangu.
Akija.
Ah?
Gani nimehurumia Devi surely.
Oh, so unaweza pea mwanamke lakini si mwanaume.
Ama wacha irudi nipewe.
Hebu imagine, imagine, try to imagine this.
Oi, Doreen.
Umekuwa na gari, hujazoea kutembea, alafu all of a sudden gari inaenda.
Okay, itakuwa rahisi kwake.
Sinakaa tukae ulikuwa na loni alafu watu wa loni wamekuja wakachukua mali yako.
But hiyo gari si mimi ndo nilimpea, si mimi ndo nafaa niende.
Inaweza kaa tu ya kuhaya, watu watajua ni kama alikuwa amehaya, so amerudisha.
Amekaa nayo wasikia home wanajua ako na gari. Huu kwa plot wanajua ako na gari.
Si hata kuhaya watu wanaendanga wanajibrag na hao maushago kwao. Ni yangu, ni yangu.
Amekaa nayo. Wewe umesikia wakisema aje gari ni ya kupanda, si ya kuingia. David anapigwa na stress aje.
By the way itampea stress.
Sasa ni matatu.
Lakini sasa unaona
Sasa ningia kwa ma 3. Eh?
hatuna options, akaja anataka
Kazi.
Kwa
Mbao
mali yake.
Embassava Anyway, wacha hiyo gari irudi, alafu
Mbao mbao Embassava.
Effort za Kayole.
mimi ndio nitakuwa ninaiendesha the big machine.
Irudi kwa Jack ama kwa
Yaani umetaka mnarudiana Jack hivyo?
Si ndio?
Ah?
Hivi karibuni.
Ah?
Doreen, mbona mnarudiana Jack? I'm not aware. Ama vile nimekuwa si vitu zimehappen zenye sijui.
Nani?
Doreen na wewe mko
guys, acha ningojee vifunguo zikuje.
Mimi.
Mimi nimeenda.
pamoja pamoja
Ah, pamoja na nani?
Pia mimi nikunywa maji, nipige kope la maji.
na Doreen. Sinasikia Doreen akisema gari kuja, enda atakuwa na drive big machine.
Hakuna shida. Hakuna shida. Acha vitu zangu kwanza zirudi.
Alafu babe utabadilisha
Ndio mde.
Guy, babe, nimesikia babe ama I'm
unibaie nini? Mimi nataka Lamborghini.
Lambo?
confused.
Lamborghini.
After hizo shida zote
Amana nini?
Lamborghini.
ameniweka bado eti
Haujasikia kuita babe?
Unabadilisha unanibaia.
Aya, so guys, je tumalize ngojee daktari akuje. Let me go and take water, pia mimi take kope la maji ama kombe la maji whatever.
Hata mimi nenda nichukue hii moja.
A glass of water.
Nichukue baridi.
Let mtoka anaenda, mtoto ataitwa tena.
Mi hata I'm proud, hata sitaki, mi hata sitaki maji.
Ah, naisha kati tungojee wakuje.
I just want to be with my guy.